Msemaji wetu ameshaelezea vizuri sana. Ameelezea tuna mtoko wa Jumapili, tuna wiki ya mwananchi na matukio mengi yanayokuja. Kwenye eneo letu sisi la wanachama ambalo ndo kiini mama cha klabu yetu, tunayo slogan yetu ambayo inaitwa tofali la ubingwa. Niwaambie ukweli. Tofali hili, nyinyi kama viongozi wa matawi, tofali hili mkilisimamia kama mlivyoanza, basi baada ya miezi michache ijayo tutakuwa tunazungumza jambo lingine. Na niwaibie siri, asitokee mtu yoyote wa kuwatoa kwenye reli kuhusu tofali la ubingwa. Pale ndipo kiini na shina la Yanga mpya ambayo mratibu wenu na kiongozi wa wilaya Kinondoni Mzee Shabani amesema kwamba sasa hivi inabidi tuangalie mambo makubwa. Hapa ndani tushamaliza sana. Ili tuyaweze kuyafanyikiwa yale makubwa, lazima tunahitaji nguvu ya kiuchumi. Na nguvu ya kiuchumi msimu huu wa 2025 2026 unawezekana kwa asilimia zote, lakini wanachama tusimamie eneo moja na tusipoteze focus kwenye eneo hilo ambalo ni tofali la ubingwa. Tuchukue na mitoko yetu, tujitokeze na viwanjani. Tunao mkutano mkuu utakuja tarehe 7. Sisi kama idara tumejipanga vizuri, pia kurudisha shukurani kwa baadhi ya maeneo mbalimbali ambao wanachama wamekuwa mkisupport klabu yenu pamoja na matawi ili kuweza kutoa hamasa kwa ajili ya msimu huu mpya ambao tunakwenda nao.
Mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji, pia ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Kwa hiyo naona nipo kwenye grupu la wana Kinondoni. Naona juhudi zenu, naona kile ambacho mnafanya wana Kinondoni. Kwa hiyo kwa niaba ya klabu na kwa niaba ya rais wetu, makamu wetu wa rais na kamati nzima ya utendaji ya klabu yetu ya Yanga, tunasema asanteni wana Kinondoni. Kazi kubwa mmefanya, mafanikio tumeyaona wana Kinondoni. Sasa tunaenda kwenye msimu mpya wa mashindano. Nisingependa kuyazungumzia hapa. Mratibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam anajua utaratibu wetu, anajua vikao vyetu, ataratibu hivyo vikao, tutakutana, tutaongea ili kuanza msimu mpya kwa pamoja.